Tuko na shida hapa ya NPR. Tumeleta NPR kusaidia kwa kumaliza uhalifu, lakini NPR kwa Kerio Valley yote kutoka Samburu kukuja hapa Baringo, kuenda Elgeyo Marakwet, kuenda huko West Pokot na Turkana, hakuna county yenye wanasema hakuna NPR ambao wamebadilika, badala ya kufanya security work au wanafanya uhalifu. There is no place. Na tumeshika NPR na kuondoa kwa kazi NPR wangapi? Wacha ya jana, the whole in total. There are about 25 in this valley ambao tumewashika kwa different counties, na wengine wamepelekwa kotini, wengine wameachishwa kazi. Ndio tuanze upya. Baada ya hii mkutano lazima tukubaliane ni jinsi gani new NPR watarudishwa kureplace wale ambao waliondolewa ama wale walikufa kwa bahati mbaya. Na pia nishasema kwamba lazima all the NPR kwa Kerio Valley region wakuwe vetted afresh. We don't want to train a militia. Ati serikali imetrain mtu, tumepatia bunduki, anakuja kutoka hapa anaenda kufanya kazi ya ukora. We will not allow. And I'm telling you, and ndio muende mwambie NPR. The Bible says to whom much is given, much is expected. Kwa sababu walikubali kufanya kazi katika National Police Service as police reservists, as part of the police, they must know that the day they go to criminal acts, they will be the most sought criminals ambao tutamalizana nao kwanza kabla hata tutafute wale walikuwa msituni before, because we know we trained them and we know they were working with us. So we will put anybody who has served under NPR, even after we sack you, tunakuweka kwa consistent surveillance. Hata wakati tushakutoa kwa NPR, you will be under consistent surveillance to see your works penye unapitia. It is not, but hii ya kusema ati sasa tuko na bunduki 100, 200, hiyo ni kupotea ya kupotea na kupotea. And we are being unfair because sisi tumepata masomo, tumepata makazi. Now we are spending time kuumiza watoto ya watu wengine. Some of us mwenye wanaongea sana hapa wakipiga chest hapa ati wewe ni kiongozi ama wewe ni chief ama wewe ni nani. Watoto wako wako kwa boarding school, wengine wako hata international system. Ile chest unajipigia kwamba tuko na mabunduki na tuko na uwezo, unajipigia watoto ya watu wengine wenye they have no direction, they have no school, they have nothing. Guys, this thing should prick our conscience. Silale wewe